Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tayeb. Tunaendelea na darasa yetu katika kitabu cha Taisiru Mustalah al-Hadithi cha Dr. Mahmud Tahan, fani ya mustalah al-hadithi, namna ya kuzipokea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna ya kuzisahihisha na kuzipa daraja zinazostahili katika kukubalika na kuzirudisha. Leo tuko katika aina ya hadithi inaitwa al-mawqufu, iliyosimamishwa au iliyositishwa. Waarabu katika Kiarabu fasaha wanatofautisha baina ya qama na waqafa. Qama na waqafa katika Kiarabu fasaha, lakini hata sisi Waswahili kwenye Kiswahili fasaha tunatofautisha baadhi ya maneno, lakini kwenye matumizi wakati mwingine tunachanganya tu. Mwarabu akikwambia qum, manake nyanyuka. Katika hali hiyo manake wewe ulikuwa umekaa au uko chini, sasa uje juu, ndio qum. Lakini akikwambia qif, manake ulikuwa unakwenda, sasa usimame, usitishe mwendo. Qum ni nyanyuka kutoka chini kuja juu. Wale watu wa Yemen sema gum. Hata nafikiri katika baadhi ya lahaja za lugha ya Israeli gum maana yake simama. Kiebrania au Kiaramu unasema gum, Simama. Sasa qum maana yake toka chini njoo juu. Qif maana yake simama, sitisha mwendo. Hata kama mtu anazungumza hivi unaweza kumwambia qif, maana yake sitisha maneno. Ndio maana tunapata kwenye Qur'an zile wakfu, vituo vile, kwamba hapa simama, maana yake sitisha kusoma, usiendelee kusoma. Kwa hivyo qum maana yake nyanyuka. Wale watu wa Tumbatu wanasema kwima. Kwima maana yake ndo simama wima, njoo juu, kwima. Nyanyuka kuja juu. Na simama maana yake acha kufanya jambo. Tutasema gari, kuna sehemu inaandikwa simama au simamisha hapa gari. Maana yake nini? Kwani gari inasimama, inaweza kunyanyuka pale ilipo. Ikawa maringi ya mbele yako juu, maringi ya nyuma yako chini. Maana yake simama, maana yake sitisha mwendo. Nyanyuka ndio toka chini njoo juu, au kwima ndio ule wima, kusimama wima. Hasa alhadithu almawquf, hadithi iliyositishwa au hadithi iliyosimamishwa. Hata wakfu maana yake nini? Wakfu maana yake ni mali iliyosimamishwa isiingie kwenye mauzo, isiingie kwenye mgao. Haigawiwi wala haiuzwi, ndio imesimamishwa. Itaendelea kutumika kwa vile vile mweka wakfu alivyotaka milele na milele. Ndio maana ya wakfu. Tumechambua neno maukufu kilugha kidogo ili kujenga uwezo na kuongeza uwezo. Na sisi wengine ni walimu, mtakwenda kufundisha. Natarajia wengi wenu mtakuwa walimu wa kwenda kufundisha. Wengine mtafaidika alhamdulillah, wengine mtakwenda kufundisha. Kwa hivyo uwe na maelezo ya kuwafahamisha wanafunzi vizuri. Taarifu, utambulisho wake. Lughatan, katika lugha ya Kiarabu ismu maf'ul, hili ni jina la mtendwa, minal waqfi, kutokana na wakfu ambayo maana yake ni kusimama au kusimamisha. Kaanna rawiya, kama kwamba mpokezi waqafa bil hadithi, kaisimamisha hadithi hii inda sahabi, kwa sahaba tu, hakuifikisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imesita, imesimama hapo, haijasonga mbele mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yutabi'i, wala hajafuatisha sarda, kutiririsha baki silsilati, kilichobaki katika msururu alisnadi wa mlolongo. Kwa hivyo itakwenda itakwenda mpaka an Ibn Abbas, bas haiendi qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. An Ibn Mas'ud itaishia hapo, an Ibn Umar, an Aisha, an Hafsa, hapo hapo kwa sahaba tu, an Umar, an Uthman, an Ali, an Abi Bakr, haiendi mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sasa inaleta maneno kidogo kwamba je, maneno haya kishaishia hapo inakuwa ni kauli ya sahaba au ni maneno ya Mtume? Maana hatujaambiwa akasema Mtume. Inakaa njia panda. Inawezekana kuwa ni maneno ya huyo sahaba, inawezekana kuwa ni maneno ya Mtume. Atakupa kigezo uweze kujua yepi maneno ya Mtume na yepi maneno ya sahaba. Na kama hakutoa mwandishi, nitatoa mimi. Istilahan, katika mapatano ya fani hii, tukisema hadithi hii ni mauquf katika fani ya mustalahul hadith, maana yake tunakusudia nini? Anasema ma udhifa ila sahabi, ni kile kilichotegemezwa au kilichohusishwa kwa sahaba, min qaulin, ikiwa ni kauli au fi'li au kitendo au takriri au thibitisho, kama ilivyo kwenye hadithi ya Mtume sallam kule, ma udhifa ila nabii, ikiwa ni kauli, ikiwa kitendo, ikiwa thibitisho. Kauli, kauli yake, kitendo, kitendo chake, thibitisho limefanyika jambo akakubaliana nalo au hata akalikataza. Katika haya mambo, na zaidi kulikubali na kuridhia. Sasa inakuwa ni ridhaa yake, karidhika nalo. Kwa hivyo kilichotegemezwa kwa sahaba sio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kishategemezwa kwa sahaba, sasa inawezekana kuwa ni chake, inawezekana kajifunza au kakisikia au kakipata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kikiwa ni chake basi itakuwa hiyo ni athari, lakini kikiwa kimetoka kwa Mtume au tunadhani kimetoka kwa Mtume, ndio itakuwa hadithi mauqufu. Tusonge mbele tuone sharhu taarifi, ufafanuzi wa utambulisho huu. Ai, kwa maana huwa ni kile ambacho manusiba, kimenasibishwa, au usnida, au kimetegemezwa, ila sahabiyin, yani kimehusishwa au kimetegemezwa kwa sahaba, au jam'in, au kundi mina sahabati, la masahaba. Si lazima awe mmoja, wanaweza kuwa wengi. Sawaan kana hadha almansubu ilaihim, ni sawa sawa kwamba hichi walichohusishwa nacho, qaulan ni kauli, au fi'lan, au kitendo, au takriran, au thibitisho, ridhaa, wameridhia jambo fulani. Wa sawaan kana sanadu ilaihim, na ni sawa sawa kwamba mlolongo unaofika kwao muttasilan, umeungana tangu mwanzo mpaka ukafika kwao, au munqati'an, au umekatika katikati. Hayo tutaita hii mauqufu, lakini munqati'u sanad, hii mauqufu muttasilu sanad, yale mambo ya sanad. Amthilatu, mifano. Mfano wa kwanza, alif, mithalu almawqufu alqawli, mfano wa mauqufu ya kikauli yaliyosimama kwa sahaba tu, lakini ni maneno. Qaulu rawi, kauli ya mpokezi aseme hivi: qala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, hadithu nnasa bima ya'rifuna aturiduna an yukadhaba Allahu wa rasuluhu. Sayyidina Ali amenukuliwa akiyasema maneno haya. Sasa wengine wanadhani kuwa ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wengine wanadhani kuwa ni maneno ya Ali bin Abi Talib, lakini itakavyokuwa ni maneno mazito sana. Yakitoka kwa Ali bin Abi Talib bado ni sahaba mkubwa, na akitoka kwa Mtume sallam bila shaka yote yametoka kwa mkubwa. Yanasema hivi: hadithu nasa bima yaarifuna, wasimulieni watu, waelezeni watu mambo wanaoyaelewa, msipeleke vitu ambavyo havifahamiki. Kwa hivyo kama unataka kwenda kuzungumza na umma, wakadirie watafahamu haya nayowaambia. Sasa unawapelekea watu mambo ya kuingia na viatu kwenye misikiti ya mazulia, hadithu nasa bima yaarifuna, unafikiri kwa enzi zetu hizi watu ni rahisi sana watafahamu hayo? Lakini tena ukisema inakuwa kama vile tunachokozana, eh? Yaani kwani alisema kuwa mambo mabaya tu ndio kwa hayaeleweki? Hata mazuri yanaweza kuwa hayaeleweki vile vile. Kwani we mtu akija akakaa na wewe barazani, bwana yule dada yako mzuri kwa kweli, juzi nimemuona namtaka yule, unaweza kumuelewa wewe hapo? Pengine anataka kuoa huyo, lakini kakosea namna ya kuzungumza, hawezi kukwambia maneno namna hii. Umenifahamu? Lazima alete maneno ya kuweza kueleweka. Kwa hivyo na sisi walimu, wazungumzaji, ndio hivyo hivyo. Wakati mwingine majukwaa haya yanatuharibu, Wanasiasa wakati mwingine nao vile vile wanazungumza mambo hayaeleweki. Sisi wanavyuoni vile vile wakati mwingine tunazungumza mambo hayaeleweki. Sote, kila mtu. Lakini tujitahidi katika hilo. Kukosea kupo, lakini kujitahidi ni jambo la msingi. Hadithu nasa, wahadithieni watu, wasimulieni watu, waelezeeni watu bima, kwa yale ambayo yaarifuna, wanayafahamu, yani yanaingia kwenye vichwa vyao. Halafu akasema aturiduna an yukadhaba Allahu wa rasuluhu, je, mnataka akadhibishwe, aitwe muongo Mwenyezi Mungu na mtume wake? Maanake mkisema mambo yasiyoeleweka watu watayapinga, japokuwa yanatoka kwa Mwenyezi Mungu, japokuwa yanatoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, mtasababisha akataliwe Mwenyezi Mungu, akataliwe mtume, apingwe, aonekane muongo, wakati nyinyi mmekosea kuelezea mambo. Approach, namna gani unafika ukaeleza vizuri mambo yakafahamika. Tumefahamiana? Wewe hata kama unataka kumuomba mtu, unamkuta ambaye, bwana nasikia una mapesa mengi, tupe na sisi bwana, tuna shida. Wafikiri hii ndio lugha nzuri ya kumuomba mtu? Lakini ukifika unasema, ah bwana, nakujua bwana mwenzangu, alhamdulillah siku hizi Mwenyezi Mungu kakuruzuku sihaba, sisi wengine bado maisha yetu magumu bwana, unaweza kunijali kidogo? Ah, hata 10,000 umepata. Anatoa tu, si umemweza, umejua namna ya kumwingia. Maneno matamu yanamtoa nyoka pangoni. Sasa hili jambo la msingi sana. Nakumbuka aliteuliwa zamani, tupate taarifa, aliteuliwa mtu mmoja mkuu wa wilaya, kapelekwa katika wilaya moja Tanzania bara. Kulikuwa na tatizo kubwa la watu kuwa na mabusha, hawataki kwenda kufanya operation. Hotuba yake ya mwanzo kapokewa, asema nimekuja hapa kuhakikisha kuwa mabusha yote yanapasuliwa. Walimfukuza kwa mawe, hakurudi tena wilaya ile. Ewa, mzee wendi namna hiyo eh? Mpaka akapelekwa mkuu wa wilaya mwingine, akaanza kubembeleza, akaeleza vizuri, watu kaona kwenda mmoja mmoja, anarudi kishapasuliwa, anaonekana mzima, anatembea, baadaye anaweza kuendesha baskeli. Sasa ule mpira haumsumbui, nikae wapi? Unaitwa nikae wapi? Ule kaa mbele sitaki, kaa nyuma sitaki, kaa katikati unaniumiza, haumsumbui tena. Mwingine sasa, na mimi bora niwe vile. Na wakaanza kumfuata mmoja mmoja, akamaliza lile tatizo. Hadithu nasa bima yaarifun. Vinginevyo unaweza kwenda na jambo zuri alafu likakataliwa kwa sababu umekosea namna ya kulifikisha. Sasa ikiwa haya ni maneno ya Ali bin Abi Talib, ikiwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vyovyote itakavyokuwa ni maneno ya busara sana. Kwa hivyo hiyo ni kauli. Ali hakusema kuwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini ukiyatizama unaona kama kwamba kayapata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini na kwa busara yake inawezekana vile vile akatoka kwenye kichwa chake. Mithalu almawquf alfi'li, mfano wa kilichosita au kilichosimama kwa sahaba kivitendo. Kaulu al-Bukhari, kauli ya Bukhari aliposema wa amma Ibn Abbas wa huwa mutayammimun, na alisalisha watu, alikuwa imamu Ibn Abbas na hali ya kuwa yeye katayammam, na nyuma yake kuna maamuma wametia udhu. Hili kwenye madhhabi ya Shafi liko tofauti kidogo. Katika madhhabi ya Shafi iko kwamba mwenye kutayamam asimsalishe mwenye kutia udhu. Lakini katika madhhabi nyingine wanasema ikiwa yule aliyetayamam ni mwanachuoni kuliko huyo ambaye kati ya udhu, na yule ana dharura au kakosa maji, basi asalishe. Kwa sababu Ibn Abbas alikuwa mwanachuoni mkubwa sana, na Bukhari anayo hadithi hii. Wa amma hiyo haina alifu, wa amma wa amma fi'lu al-madhi hiyo, kama radda amma, na mudhari wake ya ummu, kama yaruddu, amma ya ummu, kama radda yaruddu, wala usifiri ummu ya mama huyo. Wa amma Ibn Abbas, na akawa imamu Ibn Abbas, wa huwa mutayammimun, na hali ya kuwa yeye katayamam na kasalisha watu. Maana yake nini? Maana yake ingekuwa na maamuma wametayamam, pasingekuwa na hoja hapo. Hoja iliyopo kwamba maamuma walikuwa wametia udhu. Sasa ikiwa wote wametayamam, ulitarajia ufanyeje? Na wana salsala jamaa, si lazima tu watu wasalisha aliyetayamam. Ingekuwa hakuna sababu ya kutoa taarifa hiyo. Kwani tumesema sisi watu wakitayamam kila mtu asali peke yake? Haifi jamaa kwa sababu ya kukosa maji.
Kwa hivyo hapa maana yake ni kwamba walmaamumuna mutawadhiuna, na wale maimamu walikuwa maamuma walikuwa na nini? Wana udhu, lakini yeye alikuwa katayamam. Lakini sasa je, Ibn Abbas kafanya hivi kwa kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni lake yeye mwenyewe tu kwenye kichwa chake? Bila shaka ni kitendo cha Ibn Abbas, lakini ana muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam au ni rai yake? Ndio hadithi maukufu. Unaona inatupeleka kwenye mijadala namna hiyo, eh? Tufika mahala tuna doubt, inawezekana ni wazo lake na inawezekana kuwa ni mwendo kaupata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi. Na wale wanaotuambia kuwa masahaba lazima kuwafuata katika kila jambo, hapa tena tunapata tabu, kwa sababu wanaweza wenyewe kwa wenyewe wakatofautiana katika baadhi ya mambo. Halafu si logic kuwa watu kama hawa, tuseme mfano waliokwenda kuikomboa Maka tu walikuwa karibu watu 10,000. Haya, ondoa mlele, labda kuna mabedui wengine hawaaminiki. Kadiria we masahaba waliopigana vita vya Badri walikuwa wangapi? 360, wakakimbia wakabaki 300. Waliopigana Uhud, waliopigana kila yadkhuluna fi dinillahi afwaja, masahaba wangapi? Sasa tutasema kila sahaba anakuwa kigezo. Hii tuko na vigezo vingapi? Ngumu. Kigezo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ikiwa masahaba wamekubaliana jambo sawa, lakini wakitofautiana basi hapo kila mmoja anaweza akatumia rai yake. Wengine wanasema tusitoke ndani ya tofauti zao, wengine wanasema kama walishatofautiana wao tena tubaki vipi kwenye tofauti zao, na sisi tuna nafasi ya kutoka. Wangekubaliana sawa, lakini hayo ni mambo ya kiusuli. Mungu akijalia tukifika kwenye kusoma usul fiqh tutayaona yanajadiliwa kwa kirefu sana hayo, na mitazamo mbalimbali. Mithalu almawquf at-taqriri, mfano wa iliyosimama uliosita ya kithibitisho. Ka kauli baadhi tabiina, kama kauli ya baadhi matabina, mathalan kusema fa'altu kadha amama ahadi sahaba walam yunkir alayya, nimefanya jambo kadha mbele ya baadhi ya masahaba na hakuna aliyenikanushia jambo hilo. Ina maana yule sahaba atakuwa kathibitisha kitendo kile, yani karidhika nacho. Hiyo ndio takriri. Tumeziona kule kwa Mtume sallam sunna takriria, zinajirudia tena tu hapa, unazihamishia kwa masahaba tu basi, ndio zile zile. Lakini haziwi kwao sunna, sunna ni za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Istimalun akhar lahu, matumizi mengine ya hii mauqufu. Unaweza kwenda katika baadhi ya vitabu ukakuta inatumika vingine. Yustamalu ismu almawqufi, linatumiwa jina la mawqufi fi ma jaa, katika kitokuja, min ghairi sahabati, kwa asiye kwa sahaba kama matabina na wengineo, lakini muqayyada, lakini kinafungwa, yani panakuwa na kitu kinachoainisha kwamba hii ni mawqufu ya tabi'i, sio ya sahaba. Fayuqalu mathalan hadha hadithun waqafahu fulanun ala Zuhri, hadithi hii ameisimamisha fulani mpaka kwa Zuhri, au ala Ata, au mpaka kwa Ata wa nahwi dhalika, na mfano hayo. Na huyu Ibn Shihab Zuhri katika matabina wakubwa, na Ata bin Abi Rabah naye ni katika matabina wakubwa, si katika masahaba. Kwa hivyo ikiambiwa mauqufu alafu akatajwa tabi'i, haiwi mauqufu ile ya sahaba, ni ya matabi. Kipengele cha tano, istilahu fuqahai Khurasan. Khaiti dhumma hapo Khurasan. Na wenyewe hasa Wairani hawasemi Khurasan, wanasema Khurasan, Khurasan, Khurasan. Lakini Waarabu wanasema Khurasan. Hai wale kho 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 nyingi. Wairani wale pamoja na Warusi wana maho maho mengi sana. Hata Wajerumani wanakujaza mdomo tafkhim. Khurasan. Na haya ni maneno mawili, khor na asan. Asan maana yake ni nyepesi, kitu chepesi, simple. Hata kwenye lugha ya Kiurdu iko hivyo hivyo. Waurdu wana methali wanasema kitna asan kehna bulija, kitna mushkil he bulijana. Kitna asan kehna bulija, ni rahisi sana kusema sahau bwana, kitna mushkil he bulijana, lakini ni vigumu sana kusahau. Ushamfanyia mtu jambo hivi, umempiga, umemkanyaga, pole, sahau. Ni rahisi kumwambia mtu sahau, lakini je, kumfanya asahau kile kitendo ulichomfanyia ndio jambo gumu. Methali nzito sana. Asan maana yake wepesi, na khor maana yake ni mkondo wa maji. Khorasan mkondo mwepesi. Walitishana hawa wakati wa kwenda, wakasema kuna mkondo huko mgumu na nini. Walipopita wakasema Huu mkondo wala si mgumu, kumbe ni mwepesi, Khurasan. Lakini sasa ni jina la eneo hilo. Haya, yusami fuqahau Khurasan, wanaita wanafiki wa huo mkondo mwepesi, au hapo pahala panapoitwa Khurasan. Na hii tena nayo ni dalili ya kwamba Iran katika kipindi fulani ilikuwa na masuni wengi, alafu baadaye ikabadilika ikawa na mashia wengi, lakini mpaka leo bado kuna sehemu wako Sunni, lakini inaonekana Shia ina zaidi ya 70%. Almarfuu khabaran walmawqufu atharan. Wao wakisema marfu wanakusudia ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakisema mawquf wanakusudia maneno ya masahaba. Basi wamekata moja kwa moja katika terminology zao kwamba hadithi ya Mtume ni marfu, hadithi ya sahaba ni mawquf. Basi kwa hivyo sasa ukitokea kusoma vitabu vya watu walioathirika na nadharia hizo, ukisikia maukufu ujue ni maneno ya sahaba tu, hakuna kitu kingine. Na ukisikia marfu ujue ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi wao wamekwenda moja kwa moja. Ndio wale jamaa zangu wa Kisukuma, ukiingia hotelini maeneo ya Usukumani hasa vijijini, ukasema leta chakula, utaletwa ugali tu, hakuna chingine utakacholetewa. Ukisema chakula maana ni ugali, hakuna kitu kingine. Wao tafsiri yao chakula ni ugali tu. Na akikuona unakula wali, baba unakula chakula cha ndege na kuku wale nini sasa eh? Ati umekwenda kumnyang'anya kuku chakula chake unakula wewe. Oh, chakula kwao ni ugali tu. Siku hizi imepungua pungua hiyo, lakini zamani huko vijijini chakula ni ugali. Kwa hivyo ziko istilahi nyingine za watu. Au yule jamaa kule anajua kule sema maulidi ya soko na ntea hata mtume ahudhurie. Wagunya sema maulidi yalikosa wali mtume haji. Kwa sababu karamu ya mtume ni wali tu wa muhayyan kashamsi minka mudhi. Hizo sasa ni silahi zao wenyewe kwamba hakuna maulidi bila ya wali. Kiwapikia chengine chochote haja mtume hajahudhuria hapo Mmesimama wima peke yenu tu ya nabii salamu alayka. Haya, kwa hivyo hizi ni athari ni silahi za watu wa Khurasan. Wao wanasema hivyo. Ingawa inaonekana vitabu vyao havijakuwa na nguvu sana na taaluma yao haijaenea kuwazidi hawa wengine, lakini anakupa tanbihi kikuta hivyo utahadhari. Amma almuhadithuna, amma wana hadithi, fayusammuna kulla dhalika atharan, yote hayo wanaita athar, liannahu ma'khudhun min athartu shay'a, kwa sababu imechukuliwa kwamba nimekiathiri kitu, ai rawaituhu, kwa maana nimekipokea. Kwa hivyo wengine tena wanasema wa fil athari, mpaka hadithi ya mtume wanaita athari, wanachanganya tu. Lakini hizi silahi za mwanzo ndo za kuzizingatia kwa sababu zimekaa kitaalamu, na utaalamu ni kutofautisha vipengele. Haiwezekani kitu hicho cho kimoja au vitu vya aina mbalimbali mkaita jina hilo hilo moja. Kitu kimoja kukipa majina mengi si utaalamu, na vitu vingi kuvipa jina moja si utaalamu. Utaalamu kila kitu kipewe jina lake, kila kitu kipewe jina lake. Kipengele cha sita, furu'un, matawi, tataallaqu, yanafungamana bil marfu'i hukman, kwa kitu kilichonyanyuliwa kwa hukumu, kwa maana ya kuchukulia kwamba hii sasa ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa vile ilivyokaa inawezekana kuwa si hadithi ya Mtume, inaweza kuwa ni maneno ya sahaba, lakini baada ya kuitizama sana unaona hii haielekei kuwa maneno ya sahaba, itaelekea zaidi kuwa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itaitwa marfu'u hukman au fi hukmi raf'i, imepata hukumu ya kurufaishwa mpaka kwa Mtume sallam, kwa sababu haielekei kuwa aliyeyasema atakuwa ni sahaba. Ngoja nikupe mfano mmoja, hauko katika ustaarabu mzuri, lakini ni mfano. Sisi tunasema kwenye mambo ya malezi, ukimwona mtoto mdogo halafu anatamka matusi mazito kuliko umri wake, utasema akawasikia wazee wake wakisema, au uko anakulelewa, sababu yeye hawezi kuyasema yale. Kimo chake kile na umri wake haumruhusu kutamka yale mambo. Kwa hivyo atakuwa kayasikia kwa wakubwa. Hasa na sahaba anaweza kutamka neno ukatazama ukaona linamzidi yeye lile neno alilosema. Anasema hili si lake. Tumefahamiana vizuri hapa? Kama mtoto wa miaka 4 alafu aseme yule mzee anadaiwa milioni 7, keshalipa milioni 3.5. 3.5 bado tena wameandikiana, halafu ana miaka 4.
Unaweza kusema kwamba maneno haya yametoka kwenye kichwa chake? Si lazima useme kayasikia mahala, kwa sababu kwa umri wake na uwezo wake wa kufikiri hawezi kutoa mchanganuo wa deni wa kiasi hicho. Anaweza kusema anadaiwa bajia yule, anadaiwa juice chupa moja, sawa, soda, kutaja milioni 7.5 kashalipa, zimebaki 3.5. Kwa umri wa miaka 4 hawezi kutoa mchanganuo huo. Kwa hivyo utasema haya maneno si yake. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo na sahaba naye anaweza kusema neno sasa hili lilivyokaa linataka mtu anayepata wahi, anayesemeshwa na Mwenyezi Mungu, sio yeye, hili si lake. Ndio inaitwa fi hukmi rafi, ni athari lakini inanyanyuka mpaka inapata hukumu ya kuwa ni marfu'un, kwamba haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi. Panataka uchunguzi, lakini usikurupuke tu eh. Hunaka suwarun min almawqufi, ziko picha katika hadithi mawqufu, fi alfadhiha wa shakliha, katika matamko yake na maandishi yake au maumbo yake. Lakini almudaqiqa, lakini mwenye kwenda ndani au mwenye kutumia umakini, fi haqiqatiha, katika ukweli wake, yara, anaona annaha bimaana alhadithi almarfu, kwamba hiyo ina maana ya hadithi iliyonyanyuliwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi. Lidha, kwa ajili hiyo, atlaqa alaiha alulama, wametumia juu yake wanazuoni isma, jina almarfua hukman, kwamba hizi ni marfu hukman, ay annaha min almawqufi lafdhan, kwamba hizi zimesimamishwa kimatamshi, almarfuu hukman, zilizonyanyuliwa mpaka kwa Mtume kwa hukumu, kwa vile zilivyokaa haiwezekani zitokane na sahaba, baada ya kuzingatia maana. Wa min hadhihi suwari, na katika picha hizi, an yakula sahabiyu, aseme sahaba, alladhi la yu'rafu bil akhdhi an ahli alkitabi, ambaye anajulikana kuwa hachukui jambo kutoka kwa watu wa kitabu. Watu wa kitabu ni watu wa dini zilizotangulia kama vile Wanasara na Mayahudi, kwa sababu kuna baadhi ya masahaba walisoma vitabu vile na kuna wengine walitoka kule wakaja kwenye dini ya Kiislamu. Sasa huyu anaweza kuwa anasema maneno lakini anayatafsiri kutoka vitabu vya Taurati na Injili, lakini kuna wale wengine ambaye hawakupita huko kabisa wala hawafanyi hivyo. Qaulan, aseme kauli la majala lilijtihadi fihi, haina uwanja wa kujitahidi ndani yake, si mahala parai, hapahitaji rai, panahitaji wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wala lahu taalluqun, wala hayana fungamano bibayani lughatin, kubainisha lugha kama kuna msamiati mgumu anaofafanua, maana hilo ni uwezo wake mtu, au sharhi gharibin, au kufafanua neno geni limetumika, hakuna uwanja huo. Mithlu, mfano, alikhbaru anil umuri almadhiya, kama kutoa habari juu ya mambo yaliyopita kabla sisi hatujaumbwa, kabadi alkhalqi, kama mwanzo wa kuumbwa, ilivyoumbwa dunia, ilivyoumbwa mbingu, nyota, maji, moto, miti na mambo kama haya. Haya na rai mpaka uambiwe na Mwenyezi Mungu. Kwa hakuna uwanja wa kujitahidi ndani yake. Ukakaa ukafikiri ukasema huu mgomba huu, mimi nakumbuka mgomba huu kambu ya mwanzo ilianguka kutoka mbinguni. Mche wake kutoka mbinguni, unapataje? Manake moja katika maajabu ya mgomba ni kwamba ndizi haipandi mgomba. Miti mingi inaota kwa matunda yake, lakini mgomba hauoti kwa tunda lake. Mwenyezi Mungu pale katutega kweli kweli, eh? Wewe chukua mkungu wa ndizi kaufukie, utaoza wote, hapatoki kitu. Lakini ule mgomba wenyewe ukishakuwa unatoa toto hapa pembeni, toto la mgomba au kambu au jina jingine inaitwa nini? Mbotea au nini? Mnaita ndio mbotea inaitwa. Majina mengi yako. Sisi tunaita kambu eh? Mzee, kule wanaita kambo, sio? Wengine wanaita toto la mgomba. Haya, anatoka mtoto pembeni. Ukifa ule, huyu sasa mtoto anatawala. Iko miti miwili mitatu yenye tabia hiyo. Lakini huwezi kuchukua ndizi ukaenda ukafukia. Sasa badul khalqi, uliumbwa vipi mgomba huu? Nani anaweza akatumia akili yake kutueleza? Si uwanja wa rai, huu ni uwanja wa wahi, mpaka tuambie Mungu mwenyewe, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Ehe, anajua yule aliyeumba, na yeye ndio mwenye nyeti zote na habari zote anazijua. Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, kabadil khalqi, kama mwanzo kuumbwa jambo au ulimwengu, au al-ikhbar an al-umuri al-atiya, Au kuelezea mambo yatakayotokea kwamba siku ya kiyama itakuwa hivi, itakuwa hivi, baadaye kutakuwa hivi, kutakuwa hivi. Ni mambo ambayo hakuna mtu anaweza kuyaona, yanahitaji Mwenyezi Mungu ampe ilhamu mja wake. Kwa hivyo haya si mahala pa jitihada. Kalmalahimi, malahimi ni vita. Malhama inatumika kwa maana vita, lakini neno hili maana yake mpata mpatae, inatokana na laham, nyama hiyo. Ile hasa malahim maana yake mpata mpatae, yani vile vita vya kuvamiana, piga ni kupige, hayo makusudi yake vita. Walfitani, na migogoro ndio fitna. Wa ahwali, na mazingira ya yaumil qiyama, ya siku ya kiyama. Haya hakuna mtu anaweza akaeleza kwa nini kwa njia ya rai. Na Mwenyezi Mungu akimpenda mtume, maana mitume wale wote kawapenda, lakini kuna wengine kawazidishia, anamuongezea maarifa, anamuonesha na mbele. Alimil ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Mwisho wa surati al-Jinn. Alimil ghaibi, Mwenyezi Mungu ndo mjuzi wa ghaibu yote, siri zote anazijua. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hamgundulizi, hamdhihirishi, hamchungulizi katika ghaibu yake yoyote, kwamba hebu tizama kule, illa man irtadha min rasuli, isipokuwa yule ambaye kamridhia zaidi katika mitume. Maana mitume wote sikawatuma, kwani kama kawatuma wote hawapendi, anawapenda, lakini huyu irtadha kapanda daraja linaitwa daraja la almurtadha, la kuridhiwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Daraja sio kila nabii kafika. Hao manabii wenyewe hum darajatun lillah, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Hata hao mitume wengine tumewapa ubora kuliko wengine. Humu ndani ya mitume kuna wanazidiana kwa daraja pia. Fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfi, yeye anampeleka mbele yake na nyuma yake, anampeleka mbele mpaka dunia atakakokwisha ile, tizama na maliza ulimwengu, na anamrudisha nyuma, tizama kabla sijaumba huko nilifanya vipi. Anamuonesha ya nyuma na ya mbele yote, vision anampa na history anampa. Rasada kwa ajili ya kuchunguza, kuangalia. Sina haja ya kuzitafsiri zote hizo aya. Kwa hivyo Mtume sala miongoni mwa walioridhiwa, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, naye yumo. Kwa hivyo kaoneshwa ya mbele, si kwa sababu mtume anajua ghaibu, la hasha. Kasema fala yudhhiru ala illa man ittaqa. Kwa hivyo idhar, sio idhari yenu ya ahkami tajwidi. Hii idhari nyingine ya kiroho, kadhihirishiwa. Kwa hivyo hakuna sahaba aliyedhihirishiwa hiyo, ni mtume tu. Kwa hivyo sahaba akieleza mambo ya baadaye na mambo yaliyopita zaidi ya uwezo wake, tutakadiria kayapata kutokana na nani? Na mtume sallallahu ambaye kadhihirishiwa. Imefahamika hiyo. Kipengele kinachofuata, au al-ikhbari amma yahsulu bi fi'lihi thawabun, au kutoa habari kwa kile ambacho itapatikana kwa kukitenda thawabu makhsusun maalum, au iqabu makhsusun, au adhabu maalum. Ukifanya hili utapata hiki, ukifanya hili utapata hiki. Ikiwa jema akaonesha na thawabu zake, na ikiwa baya akaonesha na dhambi zake na adhabu zake. Nani anaweza kutoa hayo kama si mtume? Naye mtume mwenyewe hawezi kutoa mpaka aambiwe na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sahaba akisimulia hivyo itakuwa hajatoka kwenye kichwa chake, kasikia. Kwa sababu aliyepanga thawabu na dhambi na adhabu na pepo na kila kitu ni mwenye Mwenyezi Mungu, na vipimo vyote na vigezo vyote kaviweka mwenyewe. Kwa hivyo mpaka alete kwa njia ya wahi, na wahi kaupeleka kwa mtume. Kwa hivyo sahaba akieleza hayo, maana yake naye kapata kutoka kwa nani? Kwa mtume, si kwenye kichwa. Huko ni unafikiri hii unauza nyama bwana, unasema ukifanya hivi sababu zake pale 22 zile, alafu zile 22 unapata mita 3 ya kiwanja peponi. Ala, we sheha kule peponi unagawa viwanja? Huwezi kuyajua hayo. Na katika dhambi hivyo sema hili dhambi zake tani moja ile, Atakwenda kukaa kwenye shimo la moto. Haya mambo mpaka yaseme Mtume, na Mtume naye anayasema mpaka ambiwe na nani? Na Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anaweza akabuni akafikiria mambo haya. Kwa hivyo na sahaba naye hawezi kutoa kwenye kichwa chake. Hatari. Ka kaulihi, kama kusema kwake, man faala kadha falahu ajru kadha, atakayefanya kitendo fulani basi anapata ujira fulani. Akisema hivyo tutachukulia kuwa kayasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi. Ba ambayo ni b, ile alifu ilikuwa na vipengele vile vitatu. An yafala sahabiyu, atende sahaba ma la majala lilijtihadi fi, jambo ambalo halina uwanja wa kujitahidi ndani yake. Kasalati Ali radhiyallahu anhu salata alkusufi, kama alivyosali Ali radhiyallahu anhu sala ya kupatwa kwa jua, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa, akthara min ruku'aini, kwa zaidi ya rukuu mbili. Sala ya kupatwa jua inasaliwa tofauti, ingawa katika madhehebu nyingine wanasali rakaa mbili tu kama unavyosali Jumaa, lakini katika madhehebu ya Shafi naamini na Shia wanasali tandu. Unamjua tandu? Tandu huku mbele ana kichwa na mkasi, na huku nyuma ana kichwa na mkasi, anakata huku na rakaa moja ina rukuu mbili. Anasimama anasoma, alafu anarukuu, ananyanyuka anasoma, alafu anarukuu, ananyanyuka, alafu anakwenda kwenye sijida. Kama ilivyokuwa kwenye sijida, ziko sijida mbili na rukuu zake zinakuwa rukuu ngapi? Mbili. Tofauti na sala ya kawaida, rukuu ni moja tu, sijida ndo ziko mbili. Kwa hivyo na pale hizo rukuu ziko mbili, pana alqiyamu baina rukuaini. Kama ilivyokuwa pale kwenye sijida mbili pana aljulusu baina sajida taini, pana kikao baina sijida mbili, na huku pana kisimamo baina rukuu mbili. Na zinasaliwa rakaa mbili, zinakaa katika sura ya rakaa nne. Ndio mmoja katika masahaba asema salla arba'a rakaatin fi rak'ataini, alisali rakaa nne ndani ya rakaa mbili. Watu wakamuuliza maana yake nini? Matabiri wanamuuliza kasali rakaa nne ndani ya rakaa mbili, hatujafahamu. Ndio akasimama akaonesha kwamba rakaa ya kwanza ilikuwa na rukuu mbili na sijida mbili, na rakaa ya pili ilikuwa na rukuu mbili na sijida mbili, na akirudi anakianzisha tena kiamu na sura ndefu vile vile. Kwa hivyo hii kaifanya Ali bin Abi Talib wakati wa utawala wake. Sasa je, Ali anaweza kuibuni swala hii? Kwa hiyo kitendo chake kinaashiria kuwa kaipata kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Ndio ka salati Ali radhiallahu anhu salata al-kusufi, kama kusali kwa Ali radhiallahu sala ya kupatwa jua, fi kulli rak'atin, katika kila raka moja, akthara min ruku'aini, kwa zaidi ya rukuu ngapi? Mbili. Au bi khabari sahabi, kwa khabari ya sahaba, annahum kanu, kwamba wao walikuwa yakuluna, wanasema, uyafaluna kadha, wanafanya kitu kadha, au la yarauna ba'san bikadha, au hawaoni ubaya kufanya jambo kadha. Tutachukulia kuwa na haya wamejifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi. Fa in adhafa ila zamani nabii, ikiwa atakitegemeza katika zama za Mtume sallam, fasahihu annahu marfuu, ilo sahihi ni kwamba hilo limefika kwa Mtume. Ka kauli Jabir, kama alivyosema Jabir, kunna na'zilu ala ahdi rasulillahi sallam. Na kuna mmoja akasema wal qur'anu yanzilu, tulikuwa tunamwaga nje katika zama za Mtume sallam na Qur'ani inateremka, haitukatazi manake. Watu wazima washafahamu, watoto wadogo hawezi kufahamu. Tunatema mzigo nje. Tunashughulika ndani, lakini mzigo tunautemea nje. Wanatafuta nini? Hawataki mimba, pengine mtoto ananyonya bado. Hii sisi tunaweza kwa moyo huu kutoa mkate kabla hujaiva mle ndani ya tanuri si mchezo, kunataka moyo na maini mafirigisi. Na kama nje kuna feni au esili inapuliza, itakera. Lakini masahaba walikuwa wakifanya katika zama za Mtume, na Mtume anapata taarifa. Na walikuwa wanafanya nini? Maana siku moja nilikwenda mahala, shekhe mmoja anapinga uzazi wa mpango, anasema haifai kabisa, haramu. Nikafika mwambia shekhe, lifafanue hili swala vizuri. Kwani hao masahaba walikuwa wakifanya hivi ili nini? Wanakwepa nini? Si wanakwepa mwanamke yule asibebe mimba?
Si ndio uzazi wa mpango huo? Lakini je, sababu za uzazi wa mpango ni zipi walizokuwa nazo masahaba? Sio hizi zilizoko sasa. Pengine mtoto apate kunyonya vizuri, awe na afya. Hasa siku hizi watu wanapanga kwa sababu za kiuchumi, kwa sababu za mazingira, kwa sababu hataki kukongoka. Tena wapangaji wa uzazi wa mpango sasa hivi wala si wanaume, wanawake ndio wanaopanga sasa. Kwa hiyo inawezekana jambo ni lile lile, lakini sababu zake na mikakati yake inatofautiana. Hakuna mantiki nyingine yote isipokuwa hiyo ya kupanga asibebe mimba yule mwanamke. Haya, twendeni. Tutakwenda mbali kwenye somo hili, alafu mtakuja kusema Shekhe kahalalisha kondom. Haya, kunna na'zilu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwani madhumuni ya kondom ni nini? Ina maana kama ingekuwepo wakati ule si wangetumia masahaba au wasingetumia? Maana tatizo lake kwamba ukizungumza itakwenda kwenye zinaa tu. Tatizo letu si binadamu, hata ukipewa ruhusa katika jambo la halali, wewe unakimbilia kwenye jambo la nini? La haramu. Watu wazima wanajua zamani vitu vile vinapatikana hospitali tu, haviuzwi madukani. Na kule hospitali hupewi mpaka uwe na cheti maalum, na kwamba labda mke kazaa kwa operation au kuna tatizo, ndio inatoka ruhusa, unakwenda kidirishani pale unapewa. Sasa dunia leo zimekuwa huria tu, matokeo yake zinatumika kwenye mambo ya haramu kuliko kutumika kwenye mambo ya halali. Nani mtu na mkewe wakatafute kondom dunia leo? Ukaenda dukani tu ukasema mzee, kondom unazo? Watu wanatazamana, huyo mzinifu. Ndio tafsiri yake, hakuna kitu kingine katika dunia leo, hakuna tafsiri nyingine.
Hata zile tabia zetu sisi, uliza kitu ni.
Tayari unaona kazi mashaka. Jambo lolote lile hata kama lilikuwa limeanza kwa madhumuni mazuri kwa jamii zetu, litakwenda mwisho litaingia kwenye ubaya. Na ndio maana wanazuoni wanakuwa wanazuoni wengine wanakuwa wakali, wanakataza tu, wanakataza kwa sababu wanajua ukiwapa sentimita 5 watu watachukua nini, mita 20 30 za ruhusa. Lakini hii maana yake ni kondom tu, hakuna kitu kingine chochote. Haya, wa in lam yudhifu ila zamanihi, ikiwa hajaihusisha na zama zake za Mtume sallam, fa huwa mawqufun inda aljamhuri, itakuwa imeishia kwa sahaba kwa walio wengi. Ka kauli Jabir, kama kauli ya Jabir kusema kunna idha sa'idna kabbarna, tulikuwa tukipanda mlima tunapiga takbira, wa idha nazalna sabbahna, na tukishuka tunasema subhanallah wakati wa safari ya hija. Wakipanda wasema Allahu akbar, wakishuka subhanallah. Je, haya walifundishwa na Mtume sallam au ni hamasa zao tu masahaba za kidini? Kwa hapa inaonekana kama ni hamasa za masahaba za kidini. Si jambo baya, jambo zuri, lakini kusema aliwafundisha Mtume jambo hilo ndio tunakuwa tunapata tabu kuthibitisha. Angesema katika zama za Mtume sallam tukifanya hivyo kwa sauti na Mtume akasikia, itatafsiriwa kuwa karidhika. Kwa hivyo fani hii inataka tuchukue tahadhari katika kuchambua mambo na matukio yanavyotujia moja baada ya jingine. Kulijua tu hili limefanywa na masahaba kwa mawazo yao, hili limefanywa na masahaba kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vitu muhimu ili usije ukachanganya mambo. Kwa sababu kuna mambo yamehusu masahaba katika mazingira yao na maisha yao. Ikiwa ni kwa muongozo wa Mtume kutakuwa na uzito tofauti, na ikiwa aliyafanya yao kwa mazingira yao kutakuwa na uzito tofauti. Haya, au yakula sahabi, au aseme sahaba, umirna bikadha, tumeamrishwa jambo kadha, au nuhina an kadha, au tumekatazwa jambo kadha, au mina sunnati, au katika mwendo wa Mtume sallam ni jambo kadha. Mithlu qawli baadhi sahaba, mfano wa kauli ya baadhi ya sahaba wanaposema umira Bilalun, aliamrishwa Bilal an yashfa al-adhan, aifanye mara mbili mbili ile adhana, wayutira al-iqama, na ifanye mara moja moja ile nini iqama. Hapa pana mjadala mkubwa wa tafsiri ya maneno haya, lakini hii umira kaamrishwa na nani? Bilal. Naibul fa'ili kawa Bilali, fa'ili haqiqi nani? Umira Bilalun. Man amara Bilala, nani kamwamrisha Bilal? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa akitoa amri. Kwa hivyo hiyo itatafsirika wazi kuwa haya ni mambo aliyoyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakakauli Ummi Atiya Na kama kauli ya mama mmoja anaitwa Ummi Atiya akasema, nuhina, tumekatazwa, an ittibai aljanaizi, kuyafata majeneza, kwenda kuzika, na sisi tukawa ndani ya mlolongo tunafuata foleni ya kwenda kuzika majeneza. Walam yu'zam alaina, ingawa haijakazwa sana kwetu, yani hatujakatazwa kwa kushambuliwa, nyinyi mkenda huko mtapata dhambi hii. Acheni nyinyi msende kufuata majeneza, kwa sababu wanawake wataamua, wataangusha vilio wengine mle, tena itakuwa sasa mashaka, na sauti za vilio vyao wakati mwingine zinaleta huzuni, wakati mwingine zinaleta hamasa. Kuna mwanamke anaweza kuwa analia, wengine wanahuzunika, wengine wanahamasika. Watu wazima washafahamu maana kuhamasika. Bado viko vilio vya hamasa vinakuchangamsha, vinaamsha hisia. Sasa tena kupeleka majeneza na vilio vya hamasa, itakuwa watu wanazika au watu wanahamasishana? Ina mashaka kidogo, Wanafanya watu wa dini nyingine, lakini sisi kwetu haipo hiyo. Tumefahamiana vizuri hapo? Sisi kwetu jambo lolote ile linalohusisha wanawake na wanaume likishakuleta utata linatenganishwa, kwa sababu mambo ya ibada yanataka utakatifu zaidi, mambo ya dini yanataka kusafisha nia zaidi, alafu ibaki mtu kosa lake yeye mwenyewe tu. Lakini sio dini mtengenezee mazingira ya kufanya makosa. Watu wanafanya makosa, lakini dini yetu haimtengenezei mazingira mtu ya kufanya makosa. Ndio maana hata adhana hawakupewa fursa ya kuadhiniwa. Sasa ingekuwa hapa adhana yetu ndio inatolewa, mjomba yupo, uncle, siondoke. Ingekuwa shangazi yangu ndio anayeadhini hapa, singekuwa balaa. Allahu akbar, Allah. Watu bizuena huyo, Matatizo. Kwa hivyo yamewekwa pembeni hayo maksudi kwamba wao wasitoe adhana, Haya, kwa hivyo dini yetu inaondoa utata penye utata wote wa michanganyiko, na unaweza kutoa fursa za dhambi. Wa kauli Abi Qilaba an Anas, na kama kauli ya Abi Qilaba tabiina, katika matabiina, kutoka kwa Anas bin Malik, kasema Anas, mina sunnati, ni katika mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha tazawaja albikra, mtu atakapooa mwari, ala thayyibi, na mke wake wa mwanzo ni mjane, akama indaha saba, akae kwake yule mwari siku saba, halafu ndo arudi kwa mjane wake. Yani wewe una mkeo, halafu umekwenda kuoa mwanamke mke wa pili, lakini mke wa pili ni mwari, ulale saba kule, utengeneze njia ile raba bendi pale ni mpya, lazima uifunge maburungutu mpaka ilainike, halafu ndo unarudi kwa huyu bi mkubwa. Lakini kama uliyemuoa wa pili ni mjane, iko hadithi siku tatu tu, kwa sababu tayari raba bendi yake kule ni laini, mtungulie mpaka watu wazima wanagonga viambaza. Kwa tumesema nini jamani? Si amefahamika maneno hayo eh? Mina sunnati, basi ni katika sunna, idha tazawaja albikra ala thayib, akioa mwari na mke wake huku ni mjane, akama inda saba, huyu mke wa pili atakaa kwake siku ngapi? Saba. Kasema mina sunnati, anasema Anas, ni katika sunna, maana yake ni katika mwendo wa Mtume sallallahu alaihi. Hakutuambia faala Rasulullah au qala Rasulullah, akasema mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa huo. Kwa hivyo nayo itakuwa na hukumu ya marfu eh? Au yakula rawi, au aseme mpokezi, fi hadithi, katika hadithi alhadithi, katika hadithi, inda dhikri sahabi, wakati kumtaja sahaba, baadhi hadhihi alkalimati alarba, baadhi ya maneno manne akisema, wa hiya nayo yarfa'uhu, yule tabi aseme katuhadithia sahaba, yarfa'uhu, anayanyanyua maneno haya, yani anayafikisha kwa Mtume sallallahu alaihi, yarfa'uhu, anayanyanyua, au yanmihi, anayahusisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au yablaghu bihi, anafika nayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au akisema riwayatan, kwa kupokea hasa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akitumia maneno namna hii, tutachukulia kuwa huyo sahaba anayahusisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ka hadithi la araji, kama hadithi ya yule kiguru Mwanafunzi wa Abi Huraira huyu katika matabina anajulikana kwa jina la A'raj, analo jina lake maarufu A'raj. Laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raji wala ala al-maridhi. Kichechea huyo A'raj, lakini alikuwa mwanachuoni mkubwa sana, mwanachuoni mkubwa kweli, alikuja akawa. Na ukisoma katika zama za matabina utakuta naye ni mmoja katika wanazuoni wakubwa sana, alikuwa kiguru, kuonesha kuwa Mwenyezi Mungu anatoa vipaji vyake kwa watu wote, hakuna kudharau mtu. Wako walikuwa vipofu, wako walikuwa viguru, Wako walikuwa makengeza, alahwali, asimul ahwali, tena kwa na makengeza mabaya kweli kweli, yani macho yake yanatazama mche ya pua muda wote, lakini alikuwa mwanachuoni mkubwa sana wa kutisha, Asim al-Ahwali, Kwa hivyo habari za kudharau mtu kwa maumbile yake hamna. Mwenyezi Mungu akitaka kumtukuza mtu anamtukuza tu. Na huyo A'raj naye mwanafunzi wa Abu Huraira alikuwa mwanachuoni mkubwa sana. Anil A'raj an Abi Huraira, kutoka kwa A'raj kutoka Abi Huraira riwayatan, kwa mapokezi, yani mpaka kwa Mtume bihi. Akasema riwayatan, kwa mapokezi, yani kwamba Abu Huraira akaipokea kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kasema tuqatiluna qauman sighara la ayuni, mtakuja kupigana vita na watu wana macho madogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nyinyi Waislamu mtakuja kupigana vita na watu wana macho madogo, mimi wakati huo sitakuwepo tena. Ndio yale nilokuambieni, fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasada. Kaoneshwa Mtume sallam mpaka akhiru zamani, mpaka mwisho, yatakuwa haya, yatakuwa haya, yatakuwa haya. Kuna sehemu kafurahi, kuna sehemu kasikitika, kuna sehemu kaomba akatuombea. Sisi wagumu kumsalia. Hebu tumsalie Mtume. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yeye kayaona tu mambo yetu, katuombea. Sisi tulioombewa tumebweteka, hatuna habari naye. Haya bwana. Wakati mwingine tunafika mahala watu mnazozana katika mambo yaliokuwa si ya msingi. Badala kukaa watu pamoja mkafundishana dini yenu, mkapendana, mkasaidiana. Kila anayekuja anatia moto katikati yetu, kila anayekuja anatia moto katikati yetu. Haya, sisi kazi yetu kusema wama ala rasuli albalaghul mubin. Kasema tuqatiluna qauman, mtapigana na watu sighara la ayuni, wana vijicho vidogo vidogo. Jamii zenye macho madogo madogo ni nani? China, Japani, Tibeti, sijui nani, Tatar. Na wengi wametafsiri vile vita vilikuja kupigana na matabina na masahaba waliobaki baki katika vita vya Tatar. Walikuwa kwa watu Tatar, wanaitwa Tatari. Ndio wao maeneo ya China China huko, vijicho vidogo kama chawa. Sasa Mtume alikuwa anaona vile vita vitatokea, ile itakuja hivi, itakuja hivi, itakuja hivi. Akasema itafika wakati mtapigana na watu wana vijicho vidogo vidogo. Hatari. Na hadithi rawahu al-Bukhari. Kaipokea nani? Ndio clearing and forwarding, ikatoa mzigo bandarini. Au yufasira sahabiyu tafsiran, au afasiri sahaba tafsiri lahu taalluqun bisababi nuzuli alaya, inafungamano la sababu ya kuteremka aya hiyo. Sababu za kuteremka aya ni katika mazingira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'ani imemteremkia Mtume. Sasa sababu nuzuli anazijuaje sahaba kama hazijapita kwanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na Qur'ani imeshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu Mtume ndo anawasomea masahaba. Kwa hivyo ukihitaja sababu nuzuli maana yake inahusishwa na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Ka kauli Jabir, kama alivyokuwa amesema Jabir bin Abdullah radhiallahu anhuma, Mungu awe radhi yeye na baba yake, watu wa Madina kinda kindaki hawa Jabir bin Abdullah waliomwalika Mtume sallam kula boko boko ndani ya nyumba yao. Kanat alyahudu taqulu, Mayahudi walikuwa wakisema hivi, anasema yalikuwa Mayahudi walikaa Madina mpaka wakati wa Saidna Umar ndio wakatimuliwa, na walitoka wakati ule Mtume sallam waliondoka kwenda wakakaa Tabuk na wapi, Bani Quraidha, Bani Qainuqa na nani, lakini baadaye wakati wa Saidna Umar akawatimua kabisa, akawatoa katika Saudi Arabia yote. Basi walileta chokochoko za kila aina, walikuwa hawaridhiki na kila jambo. Kanat alyahudu taqulu, Mayahudi walikuwa wakisema, kwa sababu Jabir ni mtu wa Madina, na Mayahudi kabla ya kuhamia Mtume sallam Madina ndio walikuwa wameikamata biashara yote, madukani, sokoni, wapi kote wako wao, na mahekalu yao yalikuwepo. Walikuwa wakisema hivi, Na hapa tunayasoma maneno ya kijitu kizima. Man ata mraatahu min duburiha fi qubuliha jaa alwaladu ahwala. Wakisema hivyo ndio itikadi zao na maelezo yao. Wanatukana watu tu Mayahudi hawa. Man ata mraatahu, atakayemjia mkewe, min kutokea duburiha, nyuma ya mkewe, fi qubuliha, kumwingia sehemu yake ya mbele. Chuma mboga, chuma mboga, wanaita chuma mboga wataalamu, eh? Nibebe nibembeleze. Mtaimbo unatwanga pale pale penye kinu, lakini kutokea unatokea South Africa, Afrika Kusini, ambao ulikuwa ni mkao na watu wa Madina walikuwa wanaupenda sana, na hasa ikiwa mwanamke kaumbika kama farasi, mashallah tabarakallah. Sasa Mayahudi walikuwa wanasema jaa alwaladu ahwala, atazaliwa mtoto makengeza. Kwa hivyo makengeza wote waliozaliwa, manake mama zao walipigwa kwa mtindo huu. Hao watu wa huu ni Mayahudi, hawana maana hata kidogo, washenzi. Jabiri anatusimulia haya, sahaba, sio mimi, msije mkasema mimi Sheikh Msabbah nimesema. Aliyasema ya Jabiri, mimi nimeyatafsiri tu, lakini lawama zitaanguka kwangu mie, kwa nini umeyatafsiri? Ye Jabiri aliyosema radhiallahu anhu, mimi ndo yatafsiri. Sheikh Msabbah anapenda matusi. Ah, jamani nyinyi, tutasomesha lini ukweli wa mambo? Kama Jabiri radhiallahu anhu hakuona haya kuyasema haya, tena mie nafika daraja gani la kumzidi Jabiri nikaone haya kuyatafsiri? Kificho, kwa nini alisema kwa kificho? Angeaficha yeye na mimi ningeaficha. Kaya kafichua na mimi nafichua. Tukikwambieni elimu, kuna kipindi fulani watu walidanganywa sana au hawakuelezwa ukweli katika dini yetu ya Kiislamu. Mnakubali sasa? Na wale waliolelewa katika mazingira ya kufichwa na kudanganywa mpaka leo ni tatizo katika jamii yetu. Tuelezane ukweli tu. Banja nazi tuone panza. Hivi hivi nginja nginja mpaka baharini. Wataisoma namba. Man atamratahu min duburiha fi qubuliha, atakayemjia mkewe akitokea nyuma lakini akaingia mbele, jaa alwaladu ahwala, mtoto atakuja kengeza. Ndio Mayahudi walivyosema. Fa anzala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu akateremsha aya kuwapinga, akasema nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, wake zenu mashamba yenu, ingieni mashamba yenu kwa upande wote, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, muhimu mbegu mziweke zinapoota. Maelezo haya ya sahaba Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma yanapatikana katika kitabu cha Sahihi Muslim. Kwa hivyo wanaotaka kwenda watakwenda kwenye kitabu cha Sahihi. Kipengele cha mwisho kwa leo, na ndo anafunga somo. Hal yuhtaju bil mawqufi, yeye tie dhumma. Hal yuhtaju bil mawqufi, je, panajengwa hoja kwa kutumia hadithi mawqufu? Tunaweza kujenga hoja ya kisheria katika dini kwa kutumia hadithi mawqufu? Anauliza swali baada ya kuieleza hadithi mawqufu nini na kuitolea mifano mbali mbali, anakuuliza halafu atajibu. Almawqufu, hadithi mawqufu, kama arafta, kama ulivyojua, kad yakunu sahihan, inaweza kuwa ni sahihi, au hasanan, inaweza kuwa daraja la pili hasan, au dhaifan, au hata inaweza kuwa dhaifu, itategemea sanadi yake. Lakini hata walau thabatat sihhatu, hata kama utathibiti usahihi wake, fahal yuhtaju bihi, swali linakuja, je, inajengewa hoja ikishakuwa sahihi? Waljawabu, na jibu la swali hili, an dhalika anna al-asla fi al-mawqufi, msingi katika hadithi mawqufu, adamu al-ihtijaji bihi, kuto kujengea hoja, lianna aqwala wa af'ala sahaba, kwa sababu ni kauli na vitendo vya masahaba, si hoja katika sheria ya Kiislamu. Zile ni rai zao na mitazamo ya. Wangekubaliana kwa pamoja ingekuwa hoja ya ijmai, lakini kama watatofautiana itakuwa ni rai, bado itakuwa ni bora kufuata rai zao, lakini hakui na ulazima tena.
Lakini hizo in thabatat, zikithibiti, fa innaha tuqawi ba'd al ahadithi dhaifa, zinaweza kutilia nguvu baadhi ya hadithi dhaifu. Kama ipatikana hadithi dhaifu hatuamini kwamba ni maneno ya Mtume, tuna wasiwasi. Halafu ikapatikana tena kauli ya sahaba ikasema kama vile, tutasema sasa hii hadithi imepata nini? Imepata nguvu, eh? Kama mara, kama ilivyopita fil mursali, katika hadithi mursal. Lianna hala sahabati, kwa sababu mwendo wa masahaba, na hiyo tena nukta mbili hapo imekosekana. Hala sahabati, he hiyo ina nukta mbili. Lakini hali ya masahaba kana huwa alamalu bisunna, ilikuwa ni kuifanyia kazi sunna ya Mtume, ndio mwendo wao. Kwa hivyo tukipata uthibitisho tutaipa nguvu, kwa sababu akiwa akifuata sana sunna za Mtume. Wa hadha, na haya yote, idha lam yakun lahu hukmu rafi, itakapokuwa hadithi hii mauqufu haijapata hukumu ya marfuu. Ikipata hukumu ya marfuu itapanda kule tumesema nyuma, itakuwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa jambo lenyewe linaonekana wazi haliwezi kutokana na rai ya sahaba, lazima liwe linapata wahi, basi hapo itakuwa na nguvu bila shaka yoyote kama hadithi. Ama idha kana min alladhi lahu hukmu almarfu'i, ama ikiwa katika ile ambayo ina hukumu ya kunyanyuliwa mpaka kwa Mtume, fa huwa hujjatun, hiyo itakuwa ni hoja bila shaka yote, kal marfu'i, kama hadithi iliyo marfu. Tufike hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.